Kwa akikosea msamaha hamna. Wewe ukikosea ukitubu, Mungu anafuta, ila itakuponza ufe kabla hujatubu. Aidha Yesu arudi akukute kwenye dhambi, mwanangu, imeisha. Aidha umkufuru Roho Mtakatifu, msamaha haupo. Si unasikia wengine anakuambia mimi ni Mungu, huyu ameshamaliza. Mimi ni Mungu, ndio nimekuja kuhukumu dunia, nasema mimi ni Mungu. Acha sisi tunaokiri maandiko kwamba tumefanyika mwili, tumesaliwa katika roho. Mimi nina macho ya Mungu, mimi na sura. Acha kuongea maneno haya ya imani. Yeye anatamka mimi ndio Mungu muumba mbingu na nchi na vitu vyote. Unafikiri kuna msamaha? Mwingine yuko masabuni anaombea wadada makalio yaongezeke, tume na nabii ambia mdada, shika huko nyuma, naomba makalio yataongezeka. Muna mabarau mnakoingia ingia ingieni. Sasa hivi wanaombea nini? Makalio. Kwa sio mzungu tu anayesira hela, kama sio si mzungu si mchina, sio huyo tu anayewachoma sindano. Sasa hivi na wahubiri wamo humo nao wanaomba ili akiongezeka utoe sadaka kwa wingi. Tutaona vituko vingi, wewe acha tu. Bwana Yesu asifiwe. Siku za mwisho uasi utakuwa mwingi, ndio haya yanatokea na kurudisha sasa kwa Yesu wangu. Sema amina, sema amina. Sasa shetani akaasi zile sifa alizopewa akalewa, akasema moyoni mwake, nitapanda mpaka juu sana juu ya mlima wa Mungu, nami nitamtoa aliyeketi katika kiti cha enzi, nikae mimi. Yaani ampindue Mungu, yeye ndo awe Mungu, Mungu arudi kuwa malaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jamaa alivyoingiza kiburi, akaanza mchakato wake, akashawishi malaika kadhaa, akawapanga kabisa, we utakuwa kulia kwangu, utakuwa kushoto, nao wakawaka jeuri. Sawa mkuu, sawa mkuu, twende tujipange. Mungu akasema hapa nikiinuka mimi hawa hawasalii chochote. Mikaeli, hebu fukuza hivyo vitakataka, sio dakika, sekunde. Biblia imesema wakatupwa chini. Sio swala muda, ni huku mbinguni tu, huku duniani tunang'ang'ana, toka kwa jina la Yesu mpaka jasho linatoka. Kwa nini? Dhambi nyingi. Ule utakatifu wakisema shh, dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akatupwa. Sasa alipotupwa akatengeneza na yeye ufalume wake. Kwa kuna falume ngapi? Ufalume wa mwanadamu, ufalume wa Mungu, ufalume wa shetani. Sasa basi unisikilize vizuri, ufalume wa mwanadamu uko katikati. Mungu anautaka, shetani anautaka. Kama unavyoona uwanjani, timu mbili pinzani zinagombania mpira, hawa wanataka mpira na hawa wanataka mpira. Unaelewa nichokisema? Mbinguni wanakutafuta wewe, kuzimu wanakutafuta wewe. Ili Mungu apitishe vitu vyake duniani, anaingia ndani ya wewe ukifungua moyo. Sasa changamoto ya Mungu wetu ni hii, halazimishi, ila shetani anala utake usi. Sasa kwa kuwa wanadamu hawawezi kufanya vitu kwa uhuru mpaka walazimishwe, ndio maana unaona wengi watakaoenda jehanamu ni wengi kuliko watakaoenda mbinguni. Yaani ukitaka kumsaidia mtu mwekee mipaka, ukimwambia nimekupa uhuru, utamkuta sufuria la kupikia anachotea kwenye ndoo ya maji haya. Wewe umempa uhuru kabisa hapa ndani kwako, kwa jitawale tu, usiwe na hofu ya chochote. Atachukua kikombe cha chooni ndio anachotea maji ya kunywa.
Alichokifanya, nimewapa uhuru wanangu. Hey, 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 hey. Walishaanza kugeuzana, mwanaume kwa mwanaume wanaoana, mwanamke kwa mwanamke wanaoana. Mungu akaona uhuru ule umekuwa hivi, akasema hapana, naleta sheria yangu. Hey, hey, haya kitabu changu nawaletea kuanzia leo, hamtaishi kama mnavyotaka, mtaishi kwa kitabu hichi. Hichi kitabu kimekuja baada ya uasi na ni kumrudisha mwanadamu kwenye njia. Unavyoona unapambana kuacha uasi, unisikilize, ni kwa kuwa wewe haukuwa kwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umesaliwa kwenye chimbuko la uovu. Kwa tunapambana kukurudisha ufanane na asili ya mbinguni kupitia Biblia. Ndio maana unaona mtu ukimwambia fanya hivi ni mbishi. Kwa nini? Kuna namna alivyozoea. Mi nimezoea bwana, nikienda kanisani niombe tu dakika 15 nirudi nyumbani, ila akiangalia tamthilia mpaka ziishe. Akichukua season na kuambia aanzie sehemu ya kwanza mpaka ya 200, hamna shida, ila kwa Mungu amemwekea masaa mawili tu, nimemaliza. Sasa ule utawala wa Mungu na utawala wa Shetani unapambana kumiliki mwanadamu. Unapoona vitu vya kishetani vinaingia duniani, tayari kuna watu wamekwisha wateka, wako upande wake, anawatumia wale kupitisha vitu vya kishetani. Hapo ndo utanielewa nachoanza kuongea sasa. Ukianza kuona rais wa Tanzania anakuwa muuaji, anakuwa tapeli, anaona kuua watu ni kawaida, elewa ule utawala wa shetani ulishavamia. Ni shetani anayetawala Tanzania ndani ya mtu, nje mtu ndani, nje mtu ndani, nje mtu ndani. Kama vile ambavyo nje ni kichaka, lakini ndani alikuwa anaongea Mungu. Kama vile ambavyo nje ni paka, lakini ndani yuko mchawi. Kwa alishapambana akafanikiwa kumteka binadamu. Sasa anahamisha mamlaka yake, utawala wake wa kishetani anauingiza ndani ya mwanadamu ili aitawale dunia inayoonekana kupitia huyu mwanadamu aliyekwisha kumvaa. Kwa ukikutana naye unaona unakutana naye na binadamu mwenzie. Unisikilize vizuri ninachokufundisha sasa hivi tunavyokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa ninachokisema? Utafika wakati ukisema kwa jina la Yesu na kunyonga shetani, anaanguka mtu anakufa. Unafikiri kwa nini? Sasa hivi shetani anatoka kwenye ulimwengu wa roho anaingia kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa hivi utakuwa ukimwona mtu umemwona shetani, ukimwona mtu umemwona Mungu. Na sasa hivi unisikilize vizuri, na Mungu naye anahamisha utawala, anazuka kutoka katika ulimwengu wa roho anaingia ndani ya watu. Akikutazama mtu anakuwa amekutazama Mungu. Ndio maana uking'ang'ana tu, mimi napambana kwenye ulimwengu wa roho tu navunja, jifunze kusema vingine hapana. Kwa sababu mtu ambaye ndani ni shetani, unaelewa unachokisema? Nje anaonekana binadamu, lakini ndani ni shetani. Unaelewa unachokisema? Huyo huwezi kumkemea kwa maombi. Unaelewa unachokisema? Huyo unampinga kwa hoja. Acha mtu aliyevamiwa na mapepo toka pepo. Nazungumzia utawala wa shetani mzima mzima ndani ya mtu. Kwani mpinga Kristo ni nani? Mpinga Kristo ni mtu ambaye amekwisha menywa, utu umeondolewa kabisa 100%, asili ya ubinadamu imefuriwa, inaingizwa asili ya kishetani 100%. Atatawala dunia kama rais wa dunia nzima akiwa na umbo la kibinadamu, lakini nguvu zake, utendaji kazi wake ni wa kishetani.
Ana sauti kama ya mtu, lakini atakusanyika majeshi yote duniani yakipiga risasi yasiingii kwenye mwili wake, wakishindana naye hawamshindi. Wanashangaa huyu ni mtu gani? Sio mtu, ameshamenywa kutolewa kwenye asili ya mtu, sasa ni shetani ndani ya umbo la mtu. Yesu nisaidie. Umeona hii speaker? Hii ni kampuni ya boda, sawa? Na hii ni tofauti, sawa? Na uwezo wa kutoa spika hii ya humu nikaingiza humu. Mtu akija si anatazama, si anaona hii ndio hiyo spika yote imenunua dukani, lakini nimetoa spika ya boda nimedumbukiza wapi? Humu. Ndio shetani anachokifanya, anachukua asili yake ya kishetani anaingiza ndani ya mtu, nje mtu ndani, nje mtu ndani, ndio anachokifanya. Ukisoma maandiko vizuri, Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akaona watu watatu. Biblia inasema akaona watu, sio malaika, watu. Kisha alipoona wale watu, Ibrahimu alipowatazama, unisikilize vizuri, unisikilize vizuri, jifunze kuwa na macho. Mungu akupe macho wewe unaona. Unanisikia mtu wa Mungu? Mungu akupe macho wewe unaona, kwa sababu kuna wengine ukutana nao barabarani sio watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ni malaika wa Mungu, kuna wengine ni mashetani kabisa, na ni wengi kuliko watu kwa wakati wa sasa. Nilikwambia Ibrahimu alipotazama nje wana maumbile ya watu, alipowatazama kwa asili ya ndani akagundua wale ni malaika wa Mungu. Akawakimbilia, akawalaki, akamwambia tafadhalini, karibuni nyumbani kwangu. Wakakaribia, akachinja mwanambuzi pale, akawatengenezea chakula. Bwana Yesu asifiwe. Si mbuzi, si ndama, akawatengenezea chakula, wakapata chakula. Halafu walipomaliza kula, wakamuuliza Sara, mkeo yuko wapi? Kaambia mwakani majira kama haya Sara mkeo atapata mtoto. Wale watu aliowaona wanaongea naye maneno hayo, nje watu ndani sio. Sasa hii inakupa siri, kumbe Mungu anaweza kugeuka kuwa nani? Lakini walionekana ni hawa watatu. Sasa jiulize, hao watatu ni nani? Kwa sababu wakati wa kuondoka Ibrahimu anawasindikiza, mmoja alipotea, wakabaki wangapi? Unasema basi mmoja alipotea vipi? Soma wakati wanaenda kuichoma ile Sodoma na Gomora, walikuwa malaika wangapi? Ndio hao waliotoka kwa Ibrahimu. Ibrahimu wakasema sasa sio vyema tumfiche huyu bwana. Walipomaliza wametabiri yale maneno walivyoongea, wakaanza kuondoka sasa, lakini wanasemezana njiani, itakuwaje tumfiche huyu? Hebu tumwambie. Ikabidi waombe, Bwana, sisi tunaenda wapi? Tunaenda kuiteketeza Sodoma na Gomora kwa kuwa dhambi yao imefika juu. Akamwambia sasa kule Sodoma na Gomora, unajua pakiwepo mwenye haki sijui mtafanya nini nini. Maana yake kule Sodoma na Gomora alikuwepo ndugu yake anaitwa Lutu. Lutu alikuwa mwenye haki. Wakasema kama yupo huyo hataangamia. Wale malaika moja kwa moja wakiwa wamevaa maumbo ya kibinadamu, Bwana Yesu asifiwe, ambavyo ni wageni kabisa kwa jinsi ya kimwili, lakini wakaongoza moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya Lutu. Alafu Lutu naye alipowatazama akawajua. Sijui unapokutana na watumishi wenzio jirani barabarani unawajua? Sijui kama huwajui, basi macho. Muombe Bwana akupe macho. Mrokole kwa mrokole wakitazama na wanajuana.